Rafiki yangu, nikwambia ukweli, unajua fashion ina kawaida ya kwenda mbele na kurudi nyuma, na nikwambie tu mfano ulio hai. Zamani hadi uonekane umetoka elezea, ndugu yangu, ilikuwa inakulazimu uvae shati kubwa, uvae t-shirt pana, uvae koti kubwa ama uvae suruali pana. Hapa sasa kwenye suruali pana ni kwa maana ya bwanga. Wananiita Zahra Shabani. Kwenye Fashion Headquarters leo tunaangalia vazi aina ya bwanga. Mabwanga yapo aina mbalimbali na mabwanga haya yapo ya jinsi pamoja na ya kitambaa. Uzuri wa bwanga, unavaa maeneo mbalimbali, unavaa sehemu ambayo iliyokuwa rasmi pamoja na sehemu ambayo isiyokuwa rasmi. Sehemu iliyokuwa rasmi inamaanisha ofisini, kwenye vikao vya kazi. Sasa tunaona baadhi ya mafundi suti wanaotushonea suti zetu siku hizi bwana, suruali zao wakiwa wanazishona wanaziweka kwenye mfumo wa bwanga. We haujasanuka mpaka hapo kwamba fashion ya bwanga ndio inayotrendi, basi na kuibia kodi. Inawezekana pale kwenye swala zima la watu kuvaa mabwanga, wewe ukajikuta tu umevaa pap, unaona kama haujapendeza, haujatoka Kinyamwezi. Asikwambie mtu na wala asikudanganye mtu, vazi hili ni la Kinyamwezi, anayevaa bwanga yeye mwenyewe Mnyamwezi. Utakubaliana na mimi kwenye kodi ambazo ulizokuwa unaziunganisha wakati umevaa bwanga lako, inawezekana kabisa zikawa sizo, ndio maana ukaona kwamba haujapendeza. Chukua kodi hizi hapa. Ukivaa bwanga lako la jeans, hakikisha juu umevaa t-shirt pana. T-shirt utakayovaa iendane na rangi ya raba, au raba utakayovaa hakikisha iendane na cape. Cape muhimu jamani. Ukimaliza hapo, fanya makeup yako ya kawaida kabisa, sijui umenielewa. Accessories zako zisikosekane. Vaa pete, vaa chaini, vaa bangili, vaa hereni, beba pochi yako ndogo kabisa, isiwe kubwa, yani kipochi kidogo, nenda zako safari yako. Ambao hawapendi ma t-shirt, unaweza ukavaa shati ambayo kidogo imeshika mwili wako. Sambamba na hilo pia, kwa wale wa crop top, sijawasahau, vaa crop top yako kali, chukua shati lako funga kwenye kiuno chako, vaa raba yako kali, vaa cape yako, utapendeza, sikwambie mtu. Fashion ya namna hii haimkatai mtu, mwanaume au mwanamke, wote tunakwenda sambamba. Kwa upande wa mwanaume, ukitaka kuvaa bwanga lako, we hauhitaji mambo mengi, hakikisha juu unavaa t-shirt yako pana, raba isikosekane, vaa cape. Au kwa wale watakaovaa bwanga aina ya jeans, basi vaa hata na koti la jeans. Twende mjini. Bye bye.